Kitabu cha Esta sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, basi Haman akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja walitawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa yaliyo katika majimbo yote ya mfalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Sikia uchonganishi huo. Katika ufalme wako mfalme, kuna watu wanaishi chini yako, lakini sheria zao hazikubaliani na taifa lolote. Hawa watu unao hapa mfalme. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini si kweli. Anasema mfalme, kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vyema iandikwe kwamba waangamizwe. Nasikia habari ya Haman huyo. Anatoa mapendekezo kwa mfalme. Iandikwe. Ajua mfalme akiongea aweza sahau, aweza kukana. Anasema mfalme iandikwe.
Yes.
Nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mkononi mwako. Wakati watakaosimamia shughuli hiyo waziweke katika hazina yako mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mfalme, kama utaruhusu, nitatafuta watu watasimamia hilo zoezi la mauaji, na pesa ambayo itapatikana itawekwa kwenye hazina ya mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo mfalme alipovua pete yake mkononi mwake akampa Haman bini Hammedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lile pendekezo alilopeleka Hamani kule, akaambiwa sio shida, hiyo pesa chukua. Akavua pete yake na pete yangu chukua. Yani akavua nafasi yake mfalme, akapewa Hamani. Na watu umepewa, kafanye uonavyo ni vema. Bwana asifiwe.
Amina.
Uone jinsi ambavyo adui anafanya kazi kuliko wana wa ufalme. Akapeleka maneno ambayo sio kweli, akayatengeneza yakaandikwa. Mfalme andika, usije kunikana. Anajua kuna nguvu ya maneno yaliyoandikwa.
Ndiyo mama.
Mfalme akaandika, lakini akatoa na pete, uthibitisho. Nenda kafanye, nenda kaue, nenda kaangamize. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Kitabu cha Esta sura ya 6 mstari kuanzia wa kwanza sema, usiku ule ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko. Unaona, cha maandiko kilichoandikwa ya taarifa, nayo ikasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkononi mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili ya haya? Watumwa wa mfalme wanaomhudumia hakuna aliyofanyiwa, wanaomhudumia akasema hakuna aliyofanyiwa. Mfalme akasema, yuko wapi behewani? Ikawa Haman alikuwa akiingia katika ua wa nje ya nyumba ya mfalme, akasema, na mfalme, ili tumtundike Mordekai juu ya mti ule aliyowawekea tayari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mfalme akakosa usingizi, akaanza kusoma vitabu, akaanza kupitia nyaraka. Ikaonekana kuna watu wameonewa,
Ndiyo.
kuna watu wamedhulumiwa haki yao. Hamani anaingia mlangoni, anasubiri Mordekai atundikwe. Mti ambao umewekwa tayari kwa Mordekai, Hamani akaning'inizwa.
Nataka nikuambie mchana wa leo, taarifa mbinguni inapekua faili lako.
Yes. Ndio.
Inaonekana unaumwa lakini umeonewa.
Ndio.
Inaonekana una pesa wewe umeonewa.
Ndio mama.
Inaonekana huduma haiendi wewe umeonewa.
Ndio.
Inaonekana una mtoto wewe umeonewa.
Kweli mama.
Nataka nikuambie wale walioyafanya hayo, wale.
Ndio.
Ninaona kuna mti mbele yao.
Yes.
Kuna mti mbele yao.
Ndio mama.
Kuna mti mbele yao.
Yes.
Kuna mti mbele yao. Kuna mti mbele yao.
Oh. Ndio.
Kuna mti mbele yao.
Ndio mama.
Unang'ang'ana, kazi haiendi, biashara haiendi, kuna mahali umeonewa.
Yes. Ndio. Hey.
Taarifa zako zimefika kwenye kiti cha enzi.
Leo kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo malaika anapita.
Yes.
Mchana wa leo malaika yuko Geza hapa.
Tayari imepita.
Anapita, anatembea, anakagua pale mtu mmoja, anasema umeonewa.
Tayari, tayari. Yupo. Yes mama. Ndio.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Na kama umeonewa, afya ni haki yako, kibali ni haki yako, kuinuka ni haki yako, kwenda mbele ni haki yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema ni haki yako.
Amina.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Yes Lord.
Haleluya.
Amina mama.